Katika hotuba yake wakati wa tuzo hilo la wanahabari, Daktari Mutunga alivilaumu baadhi ya vyombo vya habari kwa kukiuka maadili ya kazi yao na badala yake kushirikiana na wanasiasa wenye nia ya kuiregesha Kenya nyuma. Naye afisa mkuu wa baraza la vyombo vya habari Daktari Harun Mwangi amesema kwamba kuna umuhimu wa kuinua kiwango cha uandishi wa habari ili kuipa hadhi fani hiyo muhimu katika jamii. Waandishi wa habari 34 walizawadiwa katika sherehe ambazo hizo hufanyika katika kila mwaka tarehe 3 mwezi Mei kote ulimwenguni. Mji wa Kinshasa ulijaa na waombolezaji waliojitokeza kumzika mwanamuziki Papa Wemba aliaga dunia tarehe 26 mwezi uliopita mjini Abidjan, Cote d'Ivoire, alipokuwa akiwatumbuiza wapenzi wa rumba. Amemwacha mjane Maria Rosa Amazon na watoto 33 na wajukuu kadhaa. Washukiwa wawili na waizi wameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika eneo mji wa Karatina huko Nyeri baada ya juhudi zao za kuwapora wafanyabiashara kuambulia patupu. Polisi walipata bunduki na risasi kadhaa kutoka kwa washukiwa hao. Benedict Adipo, Citizen Nipashe.